Haufananishwi na kitu kingine. Adonai, haufananishwi. Ay, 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 ay. Ah. Aha. Venye unavyowezeshwa, chezea Yesu.
Moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana. Ujumbe wangu siku ya leo yasema kwamba beware of Laban's agenda, tahadhari na mpango wa Labani. Basi tuwasoma katika kitabu cha Mwanzo 29:27. But Laban said to him, if I have found favor in your eyes, please stay. I have learned by divination that the Lord has blessed me because of you. He added, name your wages, I will pay them. Huyu ni Laban, anko ya Yakobo.
Ndio.
Yakobo alikuwa mtoto wa Isaka.
Isaka.
Isaka alikuwa mtoto wa Abrahamu.
Abrahamu.
Abrahamu alikuwa mtoto wa Tera.
Tera.
Sasa tukianza na Tera, Tera alikuwa anaabudu miungu za Wakaldayo. Na Tera alijaribu kulea familia yake, kujaribu kutafuta baraka za Mungu juu ya maisha yake, na ikafika kiwango hakufika. Maana ilifika wakati akachukua Abraham na mkeo na nephew na Lot, wakaanza safari ya kuenda Kanani. But wakati walifika Haran, unajua mtoto wake wa kwanza Haran alikufa, kabaki na Nahor. Na kuleta ndio ujue kutahadhari na Laban na agenda ya Laban.
Yela.
So Tera alikuwa amejua Kanani ni nchi ambayo imebarikiwa, na alikuwa anajua kwamba wakifika pale watakuwa wamebariki.
Barikiwa.
Akang'ang'ana venye anaweza, na miungu ambayo inamsaidia ni miungu ya Makaldayo, gods not God.
Yes.
Na alilemewa because when he reached Haran, akafa at the age of 205 years. Then after that Mungu anakujia nani? Abraham, kwa sababu aliona kwamba safari yao haijatimia.
Abraham. Haijatimia. Ndio.
Na akamuita na akamwambia awachane sasa na watu wao na awachane na miungu za baba yao, sasa afuate yeye. Na akamwamini Mungu, akafuata Mungu.
Mungu.
Na Mungu sasa anampatia ufunuo. Mungu anapanda kitu, na ndio ninakuambia nataka Mungu apande kitu kama hajapanda, na kama alikwisha panda basi jichunge na mtu anayeitwa Laban.
Ndio. Laban.
Genesis 12. Sasa Mungu anamwambia aje? Anamuita 12 kuanzia moja. The Lord had said to Abraham, go from your country and your people and your father's household to the land I will show you. This land anamwambia I will show you ni ile tu kule baba yake alijaribu kuenda na akashindwa kufika, the land of Canaan.
Kufika.
Na anamwambia tu, I will make you into a great nation, I will bless you, I will make your name great, and you will be blessed. I will bless those who bless you, and whosoever curses you, I will curse.
Yes.
All the people on earth will be blessed through you.
You.
Bwana amepanda mbegu ya baraka ndani ya nani? Abraham.
Abraham.
So it's packed full na baraka za Mungu.
Mungu.
Bado ziko in the realm of the spirit.
Yes.
Hazijakuja in the physical. Mungu huanza na wewe katika ulimwengu wa roho, maana yeye ni roho.
Kweli.
Wakati Mungu anasema naja kukubariki wewe, wengine wanafikiria sasa Mungu ni stima ya Kenya Power, ati akisema nakubariki leo na gari, kesho uko na gari.
Ndio.
No, inaanza in the realm of the spirit. Sema amen.
Amen.
Lazima aweke mpango kabambe venye baraka hizo zitakufikia.
Are we together?
Yes.
So Abraham ameambiwa mbegu limepandwa ndani yake. So unaona Abraham ameshapangiwa kubariki.
Kubarikiwa.
Barikiwa.
Mungu ameweka kitu ndani yake. Kuna watu Mungu ameweka vitu ndani zao zinangojea kutokea, lakini kabla zitokee,
Ndio. Yes.
Yes.
kuna mtu anaitwa Laban anazimidwife, anapokea, unabaki una kitu na hukupangiwa kukua bila kitu.
Mm.
So Abraham wakati alifika Canaan, wakati aliendelea kukaa na Mungu, alibarikiwa na akaachia baraka mingi mtoto wake Isaka, maana Mungu aliweka ahadi na yeye na
Isaka.
Na Isaka.
Isaka. Isaka mwenyewe Mungu anajaribu kumhakikishia pia hata yeye katika kitabu cha Genesis 26:23. From there he went up to Beersheba. That night the Lord appeared to him and said, I am the God of your father Abraham. Do not be afraid, for I am with you. I will bless you and I will increase the number of your descendants for the sake of my servant Abraham. So Mungu anafanya nini? Anaongea na Isaka sasa. Anamtembelea, anamwambia, anampatia hakikisho kwamba anambariki na uzao wake utabariki.
Anambariki.
Tabarikiwa.
Utabarikiwa.
Ndivyo Mungu hunena nasi.
Mm.
Baraka zake yeye husema wakati hatujaziona kwa macho, lakini katika ulimwengu roho zinaonekana.
Mm.
Zile Mungu amewachilia juu ya maisha yako ulimwenguni wa roho zinaonekana.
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 Na ukikaa kwa Mungu venye anavyotaka, lazima zinakuja in the physical.
Physical.
Amen.
Amen.
So tumekubaliana kwamba kwanza Abrahamu aliahidiwa baraka na akabarikiwa na akaambiwa kwamba uzao wote wa dunia utabarikiwa kupitia ye.
Yeye.
Mtoto wake Isaka sasa anahakikishiwa akiwa Beersheba amelala ya kwamba Mungu anamtokea anamwambia, nitakubariki wewe na uzao wako utabariki.
Tabarikiwa.
Unaona bado Mungu anaachilia baraka tu, hazijakuwa diverted mahali.
Yes.
Sasa Isaka anazaa watoto wawili, Esau na Yakobo. Haleluya.
Amen.
Isaka anazeeka, anataka kuachilia baraka hizi. Mpango wake ilikuwa aachilie Esau, lakini aliwachilia kwa Yakobo.
Yakobo.
But ahadi ya Mungu lazima itimie.
Ndio.
Yeye alikuwa anataka kubariki nani? Esau.
Esau.
Na akamwambia, enda porini uwinde mnyama uje unipikie nile ndio nikubariki. Kwa sababu yeye hakuna gharama amewahi enda.
Kubariki.
Unajua Isaka baraka alipokea kwa sababu maisha yake iliwekwa hatarini. Alienda kutolewa kama dhabihu.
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 Mungu ndiye aliyemwokoa. So aligharamika. So ndio aachilie kenye iko ndani yake, lazima kuwe na some procedure.
Procedure.
Na sasa anaambia Esau, enda porini uwinde mnyama.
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 Mama yake anasikia, na mama yake kwa sababu alikuwa anapenda Yakobo, anaambia Yakobo venye watakavyofanya kwa sababu baba yake hakuwa anaona.
Yakobo.
The principle ilikuwa ni ashibe Isaka, anene baraka ingi kwa mwenye amenena juu yake.
Ndio.
That was the principle. Hapa kuna ati first born, second born. Bora the principle is followed. Bora mpangilio ya baraka kupeanwa imefua.
Fuatwa.
Imefuatwa.
Na wakati alipata kupatiwa chakula na Yakobo, hata kama alikuwa na tashwishi, aliachilia baraka juu ya Yakobo,
Yakobo.
Yakobo.
na hakika ziliingia ndani ya
Yakobo.
Yakobo.
because a principle was followed. So Isaka aliambiwa kwamba watu watabarikiwa through yeye. So ameachilia baraka juu ya nani? Yakobo.
Yakobo.
It has to happen. Amen.
Amen.
Bas, shikilia hapo. Tunakuja, Yakobo alikuja akazaa vijana 10 na wangapi?
Wawili.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kijana mmoja akaanza kujionyesha ndani yake. Baraka ni kama zilikuwa zinaachiliwa juu ya huyu kijana anaitwa Yusufu.
Kijana Yusufu.
Akamuotesha ndoto kwamba atakuwa juu.
Ndoto.
Haleluya.
Amen.
Na wakati anaoteshwa ndoto atakuwa juu, hao wengine wanajaribu kumpinga, but they don't understand how spiritual things do work. Hawaelewi, maana wangeelewa wange switch kenye Yusufu alipatiwa iwarudie wao, lakini hawana kuelewa.
Kweli.
That is why wivu iliwaingia, wakamchukia, wakampangia mabaya. Lakini mbegu ya kubarikiwa, because inafuata that genealogy, bado kenye Mungu ametilia neema, mtu huyu anabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ameachilia neema juu ya Isaka, amebarikiwa. Yakobo neema imewachiwa juu yake, amebarikiwa.
Yes.
Lakini Yakobo ndio tunarudi, ndio anasema beware. So Yakobo pia uzao wake sasa, Yusufu amebariki.
Amebarikiwa.
Tunajuaje Yusufu alibarikiwa? Results zilianza kujionyesha wapi? Wakati anapingwa inaonekana kuna kitu ndani yake, na angewekwa chini kwa sababu baraka za Mungu ziko ndani yake.
Yake
Lakini unaona anawindwa awekwe chini, baraka za Mungu zisitimie, kukawe na cut off ya baraka.
ya baraka
Kwa sababu gani? Hawa watu hawaelewi ulimwengu wa roho zaidi.
zaidi.
Dhihirisho inakuja kwamba alikuwa amebarikiwa at Genesis 39:5. From the time he put him in charge of his household and all that he owned, the Lord blessed the household of Egyptian because of Joseph. The blessings of the Lord was on everything Potiphar had, both in the house and in the field. Sema amen.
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 So Yusufu, si ndugu zake wamemuuza, ameland kwa nyumba ya Potifa kule
Yes. Misri.
Misri.
Huyo jamaa hana kitu, huyo jamaa hana baraka, anang'ang'ana, anafanya kwa serikali lakini haendelei. So maandiko yanasema kwa sababu ya presence ya ule jamaa anaitwa Yusufu, maana amejaa na atawekwa juu, Mungu akimulocate baraka zinamuendea.
Oh yes. Oh yes.
Ndugu za Yusufu wako naive, hakuna kitu wanajua.
Ndio.
Badala wangejua mambo ya rohoni, wangenyonya huyu kijana, lakini kwa sababu hawaelewi wakamfuku.
Wakamtupa.
Wakamfukuza.
Kule aliland ni kule kwa miungu.
Oh Jesus.
Haleluya, sema amen.
Oh yes.
Hata kama ijaandikwa ndiye apate favor, ati Potifa anampatia uweza juu ya nyumba yake yote.
Amen. Hii ameshajua.
Ameshamchunguza, anajua kuna kitu ndani ya kijana.
Exactly. Oh yes, oh yes, oh yes.
Ndio.
Mnaweza kaa mnaonekana ni maskini nyinyi kwenu. Hii familia ya Yakobo ilikuwa inaonekana wanaumia, ni maskini, hawaendelei. Lakini Mungu ameshajidhihirisha kumpitia mmoja wao kwamba atakuwa juu. Unajua, it is for their benefit mtu mmoja wao kuwa juu, maana kupitia pale ata pull the others.
Yes.
Lakini shetani anaingia, anaonyesha sio hivyo, tumgonge yeye, hiyo kitu isifaulu.
Ndio.
Hawajui benefit itakuja mpaka kwa wao. Sasa ameenda kwa eneo ya miungu, Potifa anampatia to be in charge. Ni kusema nini? Alimsoma. Wakati mwingine mnaambiwa wacha kwenda kwa auntie, wacha kwenda kwa uncle. Ati saa ile sasa ndio mambo yako inaendelea vizuri, ndio uncle anakuambia, ulipata grade ngapi? B, C. Hiyo ni national school unastahili kwenda. School fees yako nitali.
Nitalipa.
And then unapiga shangwe na derema. Elelele, uncle atanilipia school fees. Uncle ameshajua hapo kuna Laban ameshajua kuna
Kuna kitu.
Kuna kitu.
Kitu.
hicho kitu ndiye ataking'ang'ania.
Atakuwa mtu mzuri sana kwako. Unaweza patiwa mpaka zawadi, ununuliwe mpaka uniform, upatiwe mpaka pocket money. Hallelujah.
Amen.
Tazama, hata mama yako baba yako asiteseke. Ikifika pocket money nipatie. Wewe unajua pocket money inafanyiwa nini ndio unapatiwa? Haujui. Misri wanajua. Laban anajua.
Anajua.
Wacha kujifanya ujui na kufungua macho leo kwamba beware of Laban's agenda.
Amen.
Sasa Yusufu kwa sababu alikuwa ni ajielewi, ni naive na amekuwa frustrated kwao, ameland huku, amepokelewa vizuri. Wewe unaona kupokelewa vizuri, mara mnaambiwa oh, nitakufundisha packages za kompyuta na unafurahi kitu ya 1500. So ukae na mama yako na baba yako hapo muhaso, mpate hiyo pesa uende ufanye, na ukiwa na mama yako na baraka ziwe ndani yako, zisinyonywe na mtu. Fikiria hata wewe unasema oh, nimepata sponsorship, donor anani sponsor. Kwa nini donors hawasponsor wale watu ambao hawana kitu? Sijawahi sikia sponsor ana sponsor mtu wa E. Kwani mtu wa E hastahili kusoma?
Anastahili.
Kwani mtu wa D hastahili kusoma?
Anastahili.
Mbona wana sponsor watu wa A? Tufikirie mpango wa Laban.
Labani.
So Potiphar ali understand the dynamics. Ameangalia kijana, ameuziwa slave. Watu wanaona wameuza slave, kumbe wameuza what you call gold.
Star.
Hallelujah.
Amen.
Star.
Yes.
Wameuziwa kitu cha thamani. Ni kama mtu ameenda kwa mitumba, kumbe mitumba ilikuwa imewekwa dola za pesa ndani.
Dhamani.
Unasema ndio hii round hii nimeomoka. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So akajua haka katoto si kawaida. Akamsoma japokuwa ijaandikwa, ndio maana amepatiwa uweza kwa nyumba yake. Hallelujah.
Amen.
Kajua haka kako bure, nikikaa na haka hey, mambo itabadilika.
Badilika.
Na maandiko inasema aje sasa hapo? Kila kitu, kila
Kitu
Yusufu alijiwekelea mikono
kilibarikiwa.
ilibarikiwa. Ni nini inafuatwa? Kenye Mungu alisema na Abraham.
Na Abrahamu.
Sasa wewe, kuna watu neema iliwekwa juu yao, mpango wa Mungu iliwekwa juu yao, lakini kwa sababu hawaelewi venye mambo inaenda katika ulimwengu wa roho, wanacheza cheza tu. Hata ukiambia mtu kaa hivi, wacha kufanya hivi, wacha kuenda hapa, unaona pasa anionei mazuri, aniwazi mawazo mema. Ni kama Naaman na Elisha.
Lisha.
Aliambiwa aende aoge kwenye mto wa Yorodani mara 7.
Mara 7.
Anaona mtumishi wa Mungu hajamwambia vizuri, hajamwekelea mkono, hajamuombea, aite jina la Mungu huyo wake. Haleluya.
Amen.
Anafikiria ni Rimon. Huyo sio Rimon. Huyo sio Rimon. Mwenye anatolewa dhabihu na hata hajui kuongea. But wakati alifuata venye aliambiwa, aliwachana hata mpaka na Rimon. Alipenda Mungu wa Elisha.
Amen.
So Potifa akajua huyu nikiwa na yeye hapa, bibi tu ndio nimemwambia asiguze. Lakini awe kitu kingine akiguza kitu baraka inaingia.
Aguze. Amen.
Akiguza, kwa sababu alishawekwa kuwa juu.
Juu.
Aliambiwa atakuwa juu. So kuna watu mbegu ya kuwa juu iliwekwa ndani yao, lakini because hawajielewi mambo ya rohoni, unapata ile mbegu imenyonywa, umekaa maisha sio yako, maisha yako
Ndio. Yote.
Wewe jiulize, unaambia wachana na huyu. Sema, huyo ni rafiki yangu, huyu ananipenda. Hata akitoka kwao nyumbani lazima ninunulie kalamu mbili. Unajua mama yangu ananitumanga tu na kalamu moja. Hiyo kalamu moja imetosha the whole time.
Time.
Sasa huyu rafiki yangu ananiletanga, oh, amekupatia moja. Nimekuletea zingine 5. Amekuletea biscuit. Amekuletea pad.
Pad.
Unaona unapendwa na huyo rafiki?
Rafiki.
Lakini ameshajua juu jijui.
Kwa sababu huyu hajijui, I will accomplish my agenda kupitia yeye. Kenye iko ndani yake nita make sure nime.
Nimechukua.
Kuna watu hata unaweza kuwa hata wewe ni mtumishi wa Mungu unaitwa kuhubiri. Unafikiria unapendwa mahubiri yako, lakini mtu amesha kukusoma kwa ulimwengu wa rohoni. Anataka kenye iko ndani yako, ukitoka kwake amekichukua. Wewe ni mwimbaji mzuri, unaimba, Mungu anatembea, mtu anakuita, unafikiri anafurahia uimbaji wako, kumbe anataka kenye iko ndani yako, ukienda kwake uimbe kwake, I make sure amekinyakua.
Umwachie.
Juu lazima amekudiscern kwa ulimwengu wa roho na akajua some weaknesses in you, japokuwa unatumika. That weakness ndiye atatumia akuweke na uchi.
Chini.
Make sure umebaki mkebe tupu. So beware of Laban's agenda.
Yes.
Sio kwa wale wanatumika peke yake. Wewe unaweza kuwa mikono yako kama unaona sasa Potifa alikuwa anajua
Yusufu
kenye Yusufu ameweka kwa mikono lazima ibariki.
lazima ibarikiwe.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utapata wewe unafanya biashara. Ukianza biashara yote inanawiri. Mwenzako akijua kwamba mkono yako imebariki, lazima atajua technique ya venye atatumia hiyo mkono ibariki ye badala ya wewe.
Barikiwa. Yeye.
Kuna watu laana ilikuwa juu yao, lakini walikuja kwa huduma wakawekelewa mikono, maisha yao Mungu akaibadilisha, akaweka vitu ndani yao. Sasa kwa sababu hawajielewi, wanakaa tu wanacheza nao kiolela, unakaa maisha sio yako, hata uambiwe masikio isikii, kwa sababu umepumbazwa na Laban na mpango wake. Unaona Laban ndiye anakuambia vizuri kushinda mchungaji venye anakuambia. Unaona mchungaji anakukemea na anakukemea ndio upokee kenye ambacho unastahili upokee. Laban naye anakuambia wachana na mchungaji, anakuambia mambo mazuri, wacha ni rent una wacha, kuna loan nyingine nangojea, wewe niombe tu, hiyo loan ikitoka nitakulipia nyumba miezi 2. Na unaona miezi 2 ni mingi, unaamua wewe upe kabisa, hata ufunge itoke. Inastahili itoke next month. Ni pesa ngapi? Milioni 5. Unalipa nyumba pesa ngapi? 3,000. Utalipiwa nyumba ya umemuombea, umemfungulia njia ya bilioni 5, alafu anakulipia nyumba ya 1,000, alafu unasema ati thank you Lord Jesus.
6,000.
Ndio auntie yangu ni mzuri sana. Jamani, ametuma landlord, ametulia, amenilipia nyumba ya miezi Wewe umemletea bilioni 5, amekupatia 6,000.
2.
Nani amebarikiwa?
Ni Laban.
Si ni Laban?
Ndio.
Wengi wanakuliwa hivyo. Eri hata huyo anakuambia. Kuna wengine anakudisan tu hivi kama huyo Potifa. Hakuambia nani?
Yusufu.
Yusufu. Jua tu hii, hey, hapa nimepata mtu.
Hapa ni ataniomoka.
Hapa hii ataniweka niomoke. Weka in charge. So ufikirie. Kwa nini unainuliwa inuliwa? Kwa nini unabembelezwa bembelezwa? Patieni yeye mayai, nunulieni yeye soda, mwekeni vizuri. Anataka nini? Anataka nguo, pelekeni boutique, mnunulieni nguo expensive. Anajua kenye atapata imeshinda kenye anakufanyia.
Mo. Kenya nakupea.
Hata wale wanafanyiwa ati oh, masponsa, masponsa, sipingi masponsa, lakini chunga sana. Kama ni wazuri wanasema wa sponsor mpaka mtu wa chini zaidi,
Zaidi.
Zaidi.
asiwe anataka kuaccomplish agenda yake juu ya maisha yako. Na unisikie vizuri, because agenda ya Laban usipochunga itatimia kwa maisha yako, na wewe ndio utalia. Na wengi wamekuliwa hivyo. Akimalizana na wewe amejua umeshakuwa mkebe, unarushwa nje kama karagosi. Anambia hata unasumbua sana, anajua amemaliza.
Ni ukweli.
Na Laban hata kuambia kenye anafanya ndiye akunyonye, hata kuambia anaingia kwa riamu ya ulimwengu wa roho kukusoma. Potifa hakusema. Haleluya.
Amen.
Laban pia hakusema akikaribisha Yakobo, lakini Yakobo alipoingia alimwona he is a potential person, kamweka karibu. Wewe ujichunguze, kwa nini mtu amekuweka karibu kushinda hata mpaka uzao yake? Unaona unapendwa. Mi anti akisikia tu nimepiga simu anachukua
Mbio.
Mama yangu akipiga hawezi chukua. Sijue mama yako hana kitu. Mama yako zake zilishai, anang'ang'ana na wewe, aziswitch aweke kwa watoto wake, kwa familia yake, kwa maisha yake.
Ziliisha.
Waafrika wale wanasoma watu, kuna mtu hata ukienda kwake akikuangalia tu namna hii, nguo anauza 1000,
Moja.
unamwambia uko na 200, anakuambia siongeze ka kitu kidogo tu nikuachie, niseme tu imeenda hiyo hasara. Hata wewe usifikirie from 1000 to 200.
Ukweli.
Na mwingine unaona amekataa kumuuzia na alikuwa anampatia 900. Kuna mtu fulani alienda kununua mahali mara yake ya kwanza, bei ya bidhaa imeandikwa, lakini anamwambia wewe sikuuzii kwa hiyo, nakupatia kwa hii juu najua utakuja tena. Anamwambia nini? Nimeona kitu ndani
Ndani yako.
Ndani yako.
Sasa akienda naenda zinatoka zikitoka,
Zikitoka.
Zikitoka.
Asipochunga atapata hana kitu. Wewe unacheza na mambo ya Laban, mnacheza na kina mambo ya Potifa. Tujielewe, tujichunge, tujue tuko wapi. Anayekukula ujifanya mzuri sana. Hey, hata sitakaki kusikia uko na shida wewe. Hata umesema nini? Umefungiwa nyumba, pesa ngapi? 30,000. Ah, ngoja kidogo. Pap, 30,000.
Naingia.
Dunia hii, wacha niwache kusema Kenya hii. Nani utakuwa unamwambia tu shida yako pap, anakuambia tit, anakuambia tat. Yaani ni kama amewekanga pesa ya kukusaidia. Hey, watoto wacha nikwambie, wamefukuza school fees, pesa ngapi? 50,000. Pap. Hey, wacha nikwambie, nilikuwa naenda tembea nikajiteguka kwa barabara, nimeumia, wamepeleka hospitali. Oh yeah, oh yeah. Wamekupiga x-ray bado hata sina pesa ngapi? 50,000. Pap. Alafu mtu akitaka kuguza huyo mtu, unasikia kuua mtu. Si ndio?
Yes.
Juu anakusaidia. Who told you anakusaidia sana? Dunia hii hakunanga vitu za bure, na unisikie vizuri. Na kama umekataa kusikia, utajionea na macho wakati utakuwa umenyonywa, umemalizwa kama Yakobo. Wacha nikuambie, mimi nani amenisaidia sana tangu niwachane na bwana wangu, ananishughulikia kunishughulikia. We umeisha. We ngojea jeneza, ngojea kaburi. Hizo vitu zote unaona umesaidiwa zitarudia wenyewe, hakuna za free. Ng'ang'ana, toa jasho, Mungu akusaidie. Kenya ametia ndani yako upokee wewe.
Amen.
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 Hakuna za free.
Hakuna.
When the deal is too good, think Wacha twice, thrice.
Twice.
Wacha kuthink twice. Ninaongeza think 4 times. Kwa sababu the thunder itakupiga ukimalizwa, hautajielewa, hautatoboa, hautaweza. Wataensure wamekuweka chini na huwezi imuka tena. Laban. Laban. Wewe sijiulize, mwanafunzi wa shule nguo yake imeraruka na wewe pia yako imeraruka, na nakwambia wacha akuchangie. Uende ununue nguo ya shule Juu zinauzwa shule.
Shule.
Hata unajua niko na 500 hapa, si nikuchangie ununue, yako imeraruka sana na yako imeraruka. Unaona kama si Kenya iko ndani yako anataka.
Kuchukua.
Aichukue.
And that is why unapata hata wakati mwingine shuleni kuna watoto hawasomagi, wanachezanga tu, mtihani ikikuja wao ndio namba.
Moja.
Wewe unasoma mpaka unaenda preps, unaenda don, unaenda nini, unasoma mpaka ulale, unasoma ikiingia yule, unasoma ikiingia yule, unasoma ikiingia yule. Yaani amekuweka straw, anakunyonya pole. Laban, Potiphar. Umejishikanisha na yeye. Chunga nani rafiki yako.
Yeah.
Anayejifanya mzuri sana kwako kushinda Mungu. Think.
Twice.
Kwa sababu mbona akajifanya mzuri sana, anakubeba mzigo kila kitu. Kwani yeye hana mizigo za kubeba? Yeye hana mzigo za kubeba, anangojanga tu yako. Umpigie simu una rent akulipie. Umpigie simu una chakula akupatie. Umpigie simu umekwama akukwamue. Ye pesa yake zinangojanga tu wewe. Siufikirie.
Eight.
Kenya unampatia ni kubwa kushinda Kenya na ama mpango ile ako nayo na wewe.
Anakupatia. Hapo be.
Akimalizana na wewe, Kenya iko ndani yako yote ambayo ni dhamana zaidi, atakuwa amekinyakua, anakikulia pole pole.
Pole.
Pole pole.
Wewe ukiumia sasa pole pole.
Pole jua.
Hautajua, ni ujue saa hii kabla uanze kunyonywa. Kama ulikuwa umewekwa straw, utoe hiyo straw.
Kunywa na chupa.
Haleluya. Si ukunywe maji na ugali ulale, than kwenda kupikiwa kuku.
Lakini ukweli.
Kuku yenye imeshakaa siku 4 kwa mganga. Wewe unaona mnakula kuku. Anajua mkikula pamoja haina shida. Si wao hawana kitu. Wanataka wewe ukule na wao. Ndio zile vitu ziko ndani yako zikuje kwa umetoka umeshiba na kuku. Afadhali hata ungekaa kwenu kunywe maji ulale. Bado ubaki na baraka yenye Mungu ameweka ndani ya maisha.
Yeah.
Than umekula minofu, umerudi empty. Una kitu. Hata nikiongea hiki kuna wale hawezi load. Acha nikwambia, my uncle ni mzuri sana. My auntie ni mzuri sana. Mama yangu, stepmother ni mzuri sana. Stepfather ni mzuri. Haya, ni mzuri sana. Sijakataa, sipingi, lakini wacha with the time tutajua kama juu uzuri huo itaonekana.
Taonekana.
Onekana.
Nani huyo atakubali? Anamukanga asubuhi, anaenda kazini, anatoa jasho mpaka jioni. We una kazi, uko tu kwa plot, kazi yako ni kupiga simu. At the end of the month unajua ameshapata mshahara. Hello? Hata sasa ile hujakwama, unajua tu hiyo ndio sasa hata wewe umepata kampuni. Hello, nimekwama. Nini tena Nyamalo? Landlord amenileta juu, sijui ati nilikata stima, sijui nini. Sasa ameniweka na bili ya stima na bili ya nyumba. Ni ngapi? 10,000. 10,000. Ngoja kidogo. Dakika kidogo M-Pesa imeingia. Pa! 10,000.
10,000.
Hebu nikuulize, hata wewe anajua ufanyi kazi. Kazi yako ni kukaa kwa nyumba, si ndio? Ati yeye anarauka, anaenda shughuli, ang'ang'ane na kazi, apigiwe kelele na wadosi, avumilie, apate mshahara, akatwe sha, shi, sho, shu, pei na nini, ile imebaki, ati bado unasema shida, anakushughulikia. Wacha nikuambie, target yake, agenda yake akimaliza, utajua ujui, utakuwa umebaki mkebe tupu ya kuwekwa kwa jeneza. Toka kwa Laban na mapema.
Amen.
Toka kwa Laban na mapema.
In Jesus name.
Yes.
Toka kwa Laban kabla akumalize wewe.
Ni ukweli.
Amen.
Laban hujifanya ni mzuri sana.
Zaidi.
Anajifanyanga anakupenda, anakujifanyanga anakuweka wa karibu, lakini anakukula pole pole kama panya yenye inakukula ikikupuliza. Kabla ikumalize, toka kwa Laban.
Love.
Mm.
Laban hana huruma na wewe. Wewe ndio unaona unahurumiwa juu huna akili ya kuaccess realm. Laban amekula Yakobo mpaka amezaa mpaka mtoto wa 11 akiwa na yeye. Amemconfuse mpaka hajui Rachel na hajui Lea. Why? Anajua he, badala ya kutafuta mtu wa mkokoteni, hizi baraka wacha niweke watoto wangu wote wazilete kwa bo. Wakati alikuwa apatiwe Rachel akapatiwa Lea. Amechanganywa akili mpaka ajui analala na Lea. Asubuhi ndio anajua amelala na Lea. Anateta, anaambia no, wacha kupiga kelele. Hizi vitu hazipigagi kelele. Hata ya Lea haijapiga kelele. Hata ya Rachel haitapiga kelele. Unataka kutuanga hii ya Rachel? Miaka ingine 7. No problem. 14 years. Kitumikia mtu.
Naekagwa mjinga.
So unakaa mjinga. Then umeshapatiwa at 14 years, ndio umeanza tena safari nyingine. Mi jamaa sijui kama huko miaka 60. Kwa sababu after 14 years ndio wameanza kutafuta watoto. Wakilemewa wanapatia maid. Maid wakilemewa wanarushia mabibi. Mabibi wakilemewa wanarushia kwa boma ya father in law Laban.
In law.
Nyinyi mnaona venye mnang'ang'ana na watoto. Mabligan, mabligan, patia Lea mpira, patia Rachel mpira, patia Bilha mpira, patia sijui nani mpira. Jamaa anajua as long as you are in the area, I am getting blessed.
Rich, rich.
Hizo sarakasi zenu za patiana na kuzaa na nini, hizo ni zenu, lakini kenye ninajua ya kwamba ajenda yangu inatimia.
Edi.
Potifa akajua ya kwamba huyu jamaa nikishamweka kwa kila kitu, akishika fridge chakula inaingia, akishika microwave inachemusha chakula, akishika nyumba ninapata ingine. Haleluya!
Amen.
Bora tu asishike bibi, anaendelea. So maandiko imesemaje? Ati Potifa alibarikiwa.
Mashambani.
Haleluya! Kila eneo kule kote Yusufu aliweka mkono.
God.
Alafu unasema Yusufu ni slave, si ndio? Watu wanasema wewe uko chini, wewe ni maskini. Nani, who told you? Who has told you wewe ni maskini? You are not. Ni wewe ujielewi kenye Mungu ameweka ndani ya maisha yako.
Yeah.
Kama utajielewa, hebu social distance COVID na Laban. Ambia Laban, hey, social distancing. Na kujua wewe ni Laban, lakini hey, baraka zako katu. Unataka kunipatia kulipia school fees, wacha tu. Unataka kuninunulia gari, hey, wacha tu. Kuna jamaa mmoja, jamaa hizi movie za Nigeria tu, Laban la hey.
Love.
Jamaa ameenda amefanikiwa, ni kama wazazi walishakufa. So kwa sababu anaenzi anko yake sana, akachanga pesa kanunulia anko yake gari, amekuja nayo kwa kijiji kupatia anko. Anko anamuuliza, hey, ni wewe Utisi? Ai, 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 hey, God is good. Hey, na hii ni gari ni yako? Hey, hii gari ni yangu. Hey, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, wacha nibariki. Bwana, hii gari haitafanya ajali. Pa, kumbe anawekelea tu makofi. Anaweka maajali. Bwana, hii gari haitafanya ajali kwa miguu. Pa. Movie za Nigeria zinaweka scorpion.
Scorpio.
Umebarikiwa, pa, jeneza. Umeinuliwa, pa. Hii gari itakupeleka mbali. Ameingiza, akaingiza, akaingiza. Akamaliza akasema, you are blessed. Ukirudi mjini, mtoto yangu umebariki.
Ubarikiwa.
Ameweka mascorpion, majeneza, maajali, manini in the name of bless.
Blessing.
Then kijana anamwambia, unajua hata mimi bado sina gari, this was the first one. Lakini kwa sababu ninakupenda sana, hii gari ni ya mtu special mwenye napenda sana, na huyo mtu ni wewe.
Ni wewe.
Nakwambia chukua ufunguo. Oi, oi, me. The key. Oh, no, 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 no. Take the key, it is yours.
Jamaa anasema no, no, no. You say it is mine. No, how do I take it? Oh my God, oh, I'm finished. Oh, so, uncle, you are not finished. You are blessed. Si umenibariki. Hata mimi hii nilikununulia. Chukua ufunguo. Enjoy the car. Make a ride before I go. Nirudi Lagos.
Lagos.
So, do it for me. Hapana, ni yako. Baraka ni ya? Ingia. Anamfungulia, uncle, get inside. Uncle ana get inside. Anakaa kwa kiti amechoka, anamwambia, tell my children I love them. Tell my children I love them, I love them, I love my children. Na ukweli ana love the children. Alikuwa anataka kuswitch bara.
Baraka.
Hallelujah.
Amen.
Sasa, oh, I am finished. I am finished. Uncle, enjoy yourself. The car is you?
Yours.
Yeah. Kanyaga, make some strides. I want to see you moving. Yeah. The uncle alilia kwa strike, hataki hata kugurumisha gari. Lakini kwa sababu wanakuwa forced by circumstance, ilibidi agurumishe kukanyaga fuel, gari ilienda ikienda ikienda, akisema, oh, the brakes are failed, they are failed, I failed, oh, I am, na akago.
Gari.
That was the end of the uncle.
Uncle.
Laban. Ajenda yake ilimkula. Lakini kuna wale wajanja kama Laban, ajenda yake iwezi mkula, anajua kukukulia. Ndio nasema jichunge na Laban. Mpango wake ni kukumaliza, sio kukuinua. Wacha kuona unafanyiwa ati unapendwa. Nani alikuambia unapendwa? Mungu ndiye anapenda watu peke yake.
Amen.
Fuata huyo Mungu na Mungu atakubariki.
Amen.
God bless you so much.
Amen.
Zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini na sitarudi nyuma. Basi tafuta kanisa ulishwe neno na utabarikiwa sana, na ujichunge na Laban. Nataka sasa tushike kazi ya Mungu, niombee matoleo, kazi ya Mungu iendelee na utabarikiwa. Wala wanatushika mkono, may God continue to bless you and expand you. Now beware of Laban's agenda. Nataka niombe. Tumia nambari hii wewe uko nyumbani, 0798204814, and God will bless you. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi matoleo zinazotolewa kwa ajili ya kazi yako. Wacha ukabariki watoto wako wanaotoa sadaka na zaka, wainue, wabariki na watende mema. In Jesus name I pray, amen. Tuko katika mitandao za kijamii, tuko Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Pastor Lois Ken ni msanii wa nyimbo za Injili. Kando na kuwa msanii wa nyimbo za Injili, yeye ni mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye pia yuko YouTube, ako Facebook, ako TikTok, ako Instagram kama Lois Ken.
Who is our King? Jesus is King. Welcome to Jesus Our King International Ministry along Bondere Kawash Kibos Road. All our services will be running from Tuesday, Word and Deliverance Service from 7 a.m. to 8:30 a.m. On Wednesday, we have women and men on their knees and deliverance service starting from 7 a.m. to 8:30 a.m. Sunday, we have our program, morning devotion from 6 a.m. to 7:30 a.m. Our main service begins at 7:40 a.m. to 12 p.m.
We walk in dominion. We exercise authority. We grow
in maturity. We are called to reign. We are empowered to overcome and establish in Christ. We are kings and priests unto our God. We advance his kingdom in our generation.